Ongezeko la uhalifu unaotekelezwa na watu walioko kwenye pikipiki limezua wasiwasi huku familia za waathiriwa zikiachwa na majonzi.
Na watu watatu wameuawa katika kipindi cha wiki mbili baada ya kuvamiwa na watu waliokuwa wakiendesha bodaboda.
Katika kisa cha hivi punde, familia moja katika mtaa wa Ridgeways inaomboleza baada ya mwana wao kudungwa kisu na wahalifu waliokuwa wakitumia pikipiki tarehe 30 mwezi uliopita.
Na Keagan Githua mwenye umri wa miaka 24 alikuwa akielekea kwa mjombake alipovamiwa na wezi hao.
Mwanahabari wetu wa masuala ya usalama Gatete Njoroge anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Huzuni na majonzi katika boma la Bob Karina. Jamaa na marafiki wamefika hapa kumliwaza mamake Keagan Githua, Lucy Githua, kufuatia mauaji ya mwanawe mikononi mwa wahalifu wanaotumia bodaboda katika mtaa wa Ridgeways tarehe 30 mwezi jana. Kulingana na Lucy, mwanawe alikuwa akielekea kwa mjombake alipokutana na wahalifu hao katika barabara hii walipomdunga kisu na kumuibia simu na kipakatalishi.
Alikuwa ananyang'anywa simu na kompyuta yake ya laptop. Alipojaribu kuwakataza ndio akadungwa kisu. Sasa ndio mtu mmoja aliyekuwa anapita akamkuta pale amelala, akamsaidia kumpeleka hospitalini, lakini hakufika.
It's so unfortunate, so unfortunate that that road is the same route he has used more than 300, 400 times for the last 13, 15 years. So it is so sad, so sad, so sad.
Keagan mwenye umri wa miaka 24 alikuwa mwanafunzi katika chuo cha Strathmore na mkufunzi katika shirika la Kenya Reinsurance, na alitarajiwa kukamilisha masomo yake mwaka huu kabla ya kukumbana na mauti.
Polisi mmoja alipopewa namba ya Keagan apige, walipiga simu kwa huyo na simu ikalia na ikachukuliwa. Huyo mkora alisema yes, ni sisi mtadu. Hiyo simu kama ingefuatiliwa ingejulikana iko wapi na iko na nani na mahali pale ipo.
Familia ya Reagan sasa inaandaa maandamano ya amani hapo kesho kuelekea katika eneo la mkasa, wakiwataka polisi kukabiliana na visa hivi. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo visa vya wizi na mauaji vinavyotekelezwa na wahalifu wanaotumia bodaboda vimeongezeka. Tarehe 27 mwezi Oktoba, Arnold Misati aliuawa kwa kupigwa risasi na kuibiwa na watu waliokuwa wakitumia pikipiki katika barabara ya Waiyaki Way. Tarehe 28 mwezi Oktoba, mhasibu mmoja pia aliuawa kwa kupigwa risasi na wezi waliokuwa wakitumia pikipiki eneo la Donholm. Tarehe 3 mwezi huu, jamaa aliyekuwa akitumia pikipiki alinaswa kwenye kamera za CCTV akimuibia mtu simu katika barabara ya Maalim Juma Kilimani. Kando na wezi wanaotumia pikipiki, pia kumeripotiwa visa vya wizi wa kimabavu katikati mwa jiji la Nairobi, huku visa viwili vikiripotiwa kwa maafisa wa usalama. Kamanda wa polisi Nairobi James Mugera amesema washukiwa watatu wamekamatwa kufuatia mauaji ya Donholm na Waiyaki Way, huku polisi wakiendelea kuwasaka wahalifu waliomuua Keagan. Ni visa vinavyowakosesha amani wakazi wa kaunti ya Nairobi. Kibarua sasa kikiwa ni kwa maafisa wa usalama kukabiliana vilivyo na wahalifu hao. Gatete Njoroge, Runinga.